Yo, what up people, it's your homeboy OJ. Karibu katika You and I podcast ambayo baada kupitia zaidiyanusumedia YouTube channel, au sio? I'm in the building round hii kwenye hii tena tuko na mwanangu Bantu, au sio?
Mm.
We in the building na mimi niliwaambia karibu sana Bantu, sitaacha kumkaribisha mwanangu Bantu kila siku tunapokutana hapa kwenye podcast ya You and I.
Yo, yo, yo. Yeah.
So wasalimie washikaji alafu tuendelee na mitikasi yetu ya kupiga mastori, au sio?
Aha, aha, aha.
Mhm.
Yo, yo, welcome. Karibuni bana katika You and I podcast. Ni mimi wenyu yule yule.
Aha.
Yeye ndiye, mimi ndimi, mimi ndimi.
Ndiye yule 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 yule.
Karibuni jamaa, karibuni bana.
Karibuni, karibuni sana bana we.
Nimewamisi. Nimewamisije?
Na ni juzi tu.
Juzi tu lakini nimewamisije?
Na ni juzi tu lakini amewamisi. Mimi na appreciate bana, tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena, au sio?
Ni bwana.
Tunamshukuru Mungu. Ukijiona unapumua unabidi unamshukuru Mungu, au sio?
Ni bana.
Bana, mambo ni mingi of course. Tutakwenda kugusia yale ambayo tutaweza kugusia. Kwa wale ambao hatutaweza kugusia, jamani, mtatusamehe kwa sababu ni matukio ya wiki nzima, au sio?
Mhm. Yeah. Yeah, mambo ni mingi sana sana tena.
Ni matukio ya wiki nzima, ni the whole week tunakwenda. Lakini kati ya kitu ambacho kimechukua headlines na kimechekesha pia watu na watu wameshindwa kukielewa na wale ambao wamekielewa wamekielewa wao kivyao. Kuna bwana mmoja bana adaisha yeye aliamua afanyie watu ukorofi yani. Akachukua kinyesi chake kile akakizika mwenyewe yosema, akakiacha kitu kiive.
Eh, miaka miwili. Yaani alikuwa anakiivisha. Mm.
Kitu kiive, kikaiva, alafu muda kimeiva akaamua bana, nyinyi si wakorofi na mimi ngoja niwaoneshe ule ukorofi wangu kwamba
Kifo kisimani.
acha niwaoneshe ukorofi wa international ukorofi
Yeah. Ah, huo ni uchawi bro.
ule wa level za juu kabisa. Akaamua achukue kinyesi bana akakitia kwenye maji, kwenye kisima ambao watu watumia maji kunywa, kuosha osha vitu nini na nini.
Eh, kisima. Eh. Eh, sasa unajua huyu madha kutoka kwa Waluo huko Western kwa Kakamega huko.
Maisha unaonaje bana? Yaani mpaka mtu ameamua kufanya kitu kama hicho.
Sasa madha yasema bana majirani walikuwa wanamchukia. Lakini akawa naye anambia nyinyi mtakoma tu yani.
Mtakoma.
Yaani mimi yani mwambia kisanga chenye nitawafanyia nyinyi hamtakoma.
Lazima niwakomeshe. Hamtaamini.
Sasa akawa yachukua mazaga yake mzee ile West. Achukua na hifadhi fresh pole pole, ajua kinyesi.
Wenyewe wakwambia kinyesi.
Anakihifadhi na mikojo.
Alafu naona nini anachanganya kama na mikojo ile, si ndio?
Na mikojo eh.
Ampiga mixi
Ampiga mix moja tamu sana hapo mzee, alafu akasema acha niwahifadhie miaka mingapi?
miwili yatosha.
Mungu tu yani wewe omba Mungu akupatie uzima, lakini mtu omba Mungu, Mungu niongoze yani nipate uzima, nifanye hichi kitu mzee.
Kile kilalo
Kilale kisiende bure.
kisikukutae. Manake unajua ngoma ile ikiwa sana kwenye mchanga ya kukuta. Yeye alitia kwenye manailoni, si ndio?
Nailoni akaifukia.
Alijua karatasi zile karatasi za kufungia fungia nyanya nini na nini, akatia ndani na mkojo, alafu akakifundika wenyewe wanasema.
Mm. Ah, huo ni uchawi bro. Eh. Alafu akasema sasa nyinyi, yani yeye wazunguka mtaani lakini yawaambia nyinyi mtakoma.
Mtakuwa siku moja akiangalia hiyo wasoma tu.
Akachukua mzee miaka miwili ilivyoisha, akapiga ndani ya kisima mzee.
Tubliu.
Aya, kunyweni maji. Sasa shanga kwani yeye ayonywa maji wapi?
Sini hapo hapo kwenye kisima si ukorofi. Wambua asidi hana sababu. Asidi hana sababu wenyewe wanaposema. Yaani asidi huwa yupo yupo tu yeye kuhakikisha kwamba yuwaletea ukorofi kwenye society.
Ay, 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 ay.
Yaani yeye ndio kazi yake hiyo, kuleta ukorofi.
Ay.
Sasa akaamua bana mimi kwa sababu nyinyi Bantu bana anipendi, Bantu anipendi, alafu nina mshikaji fulani pale pia naye sipatani naye vizuri, alafu sijui nina mtoto naye alinifanya nini, ngojeni.
Mwanichukia. Eh. Eh.
Sasa hizi tuko 2024.
Yeah.
Na hapa miaka miwili tu.
2027 World Cup.
Ndio mmoja kuna haja kuwafanyia kisanga nyinyi muda sawa katika maisha yenu. Maisha bana.
Sasa wanasema wali realize kuwa hii maji mbona ni tofauti bro.
Baada
Ama jambo twanywa, kuna mzee anasema maji mbona twanywa yako tofauti.
Unajua hapo washapiga piga sana.
Washapiga sana.
Hapo washapiga piga sana.
Yeah.
Huo ni uchawi bana. Huo ni uchawi.
Uchawi mzee bwana. Na unajua ni maji ambayo sasa ni society inatumia, hiyo community ya hiyo area inatumia hicho kisima.
Bana. Noma sana wallahi, noma sana.
Sasa hairuki mzee, lazima utakuja tu utumie upike chai. Yaani wajitie mpika simu yako imenogea, kumbe mzee umenogewa wewe.
Bana. Do noma sana. Hebu tuambieni bana, ili hii story nyinyi mwaiona vipi?
Yeah.
Kwamba imagine sasa yule mtu na ni mtu ana familia yule.
Eh.
Ana familia ni mtu anakunywa maji hapo, alafu jamaa amefanya kitu kama hichi.
Lazima pia watoto wake walikuwa wanakunywa hayo maji. Ah.
Sasa sijui familia yamchukulia vipi. Na jamaa akili yake si mbaya, jamaa na akili nzuri tu.
Na alikuwa anaelezea jinsi alivyofanya.
Na akili yake iko sawa kabisa, akili iko sawa.
Akili iko sawa kabisa. Eh.
Sasa Alafu watu wakienda kilima pale yuwaambia usiguse hapo, kumbe ana mission zake.
Usiguse bro.
Kwambia hapo kuna inaitwaje nini zile zaitwaje zile za kuweza kuweka chini zile kama bomu lile.
Hata mimi niko sure alipanda avocado hapo labda.
Lakini alikumea kwa sababu zilikuwa inataka nini? Kuna zile zaitwa nini zile yale mabomu ukikanyaga laruka, sijui
Hizi ambao watu wana nini ya chini hiyo, nimesahau jina lake lakini.
jina linitoka kidogo. Jamaa alikuwa amekaa hiyo sasa. Yasubiria miaka miwili ndo lirepuke. After 2 years na kitu kija kilepuke. Noma sana. So hebu tuambieni hapo kwenye comment section bana, huyu kama angekuwa ni mzazi wako ungemfanya nini? Ama kama angekuwa ni jirani yako ungemfanya nini?
Jirani yako.
Ama kama angekuwa ni ndugu yako ungemfanya nini? Maana yake mimi niko sure wale wanakijiji pale wana ghadhabu. Yaani kila mtu yafikiria la kumfanya.
Wewe ndio mwanakijiji ungefanya.
Ungemfanya nini kama ingekuwa wewe ni muhusika na ulishayapiga uje yale maji kama jana yake?
Lakini si ni uchawi huo lakini.
Kama jana yake ulipiga maji.
Si ni uchawi huo lakini.
Alafu ndio usikie, uchawi ule.
Huo ni uchawi.
Ule ni uchawi baba, utafanyaje vitu kama hivyo?
Mchawi si lazima akimbie uchi bro.
Yeah, na si lazima ashike ndonga anze bakaje bakaje bakaje.
Uchawi ni wewe mwenyewe binafsi. Unaweza kuwa mchawi mwenyewe hata kama mtu usimama wewe ni mchawi.
Roho mbaya inaweza kuambia wewe utakufa una roho mbaya, hiyo tayari ni uchawi.
Roho mbaya tu ni uchawi. Yeah.
Sawa. Uchawi ni kumtakia mtu mambo mabaya mabaya, kama umtakii mazuri mwenzako.
Yeah, mambo mabaya, yeah.
So hata wewe ambao watuangalie hapo, kama una vijitabia tabia va kuambia wenzako wewe utafanyika hivi, wewe utafanyika hivi.
Waendelee wale.
Hamtaendelea, mtaachana tu, mtaachana tu.
Huo ni uchawi. Huo ni uchawi.
Una vichembe chembe vya uchawi itakuwa.
Umerithi.
So mambo ndio hivyo, kama mwanetu pande za huko akaamua kuwaashia wana kijiji mabalaa.
Kuharibia.
Na story nyingine ambayo pia imechukua headlines hapa ni ya Brian Chira bana. Huyu jamaa bana, mimi to be honest yani, ndio I'll just be honest, ndio shoga wa kwanza ambaye nasikia mazishi yake. Mimi huwa si rahisi nisikie sijui kuna mchango fulani kule andedi ama kuna shoga fulani amefariki nini na nini.
Yu alikuwa iko open, alikuwa anasema mimi yeye ni Sim 2 production. Alikuwa iko open.
Lakini hata ambao wengine wajua, wewe nani mwingine wamjua ambaye ulishasikia amekufa?
Hajua nani bro.
Akazikwa.
Ni kama ujielezee sitakujua sababu usitembei na wewe.
Sasa mimi huu kimimi I think jamaa huwa wanapotea potea, tusijui wanapotea potea vipi. Lakini kwa huyu kwa sababu pia ni mtu ambaye alikuwa amejielezea, alafu pia ni mtu yuko karibu na watu nadhani.
TikTok na TikTok influencer, anasema influencer, sijui ana influence.
TikTok sana.
TikTok influencer.
Amefariki na amechukua headline sana. Mazishi yake ndo kama hivyo, tumeona michango michango, watu wanachanga mzee wangu.
Baba, Kenya kuna hela bro.
Nashangaa watu wengine mbona
Ukiwa hai bro wewe utaona pesa.
bana wamefikisha pesa ngapi hivi?
Lakini hebu wewe cheki mwenye sasa hivi wako milioni 5 na hao target yao ni 10 million.
Ilikuwa milioni 5 wamchangia marehemu.
Wanachangia marehemu.
Sijui hata yuenda nazo wapi marehemu, lakini
Wanasema wanataka kumjengea nyanyake nyumba.
oh, nyanyake marehemu.
Nyanyake marehemu nyumba. Lakini sasa yeye mwenyewe Chira akiwa hai alikuwa anasema familia yake ilimdisown. Ilimkataa kitambo.
Ndo hapo sasa.
Sasa nashangaa mbona familia yake ina come through saa hii wakati mtu ashaondokea.
Yeah.
Sasa wana come through sasa wanataka kubeba hilo jukumu na mlimdisown. Sijui mimi sielewi, mimi by the way sielewi. Sijui aim yao ni gani. Ni kama familia inajua hapa kuna pesa. Sababu kama 5 million zimetoka kwa mchango, that means hapa hela iko.
By the way. Watu wako kibiashara zaidi. Watu wako kibiashara zaidi, sio kimazishi zaidi.
Zaidi sana. Zaidi, zaidi.
Sio kimazishi zaidi.
Lakini wacha bana shughuli Tuesday nasikia nazikwa Jumanne.
Jumanne.
Ya Jumanne nasikia nazikwa.
So hiyo ndo kitu ambayo mimi nimekuwa surprised nayo. Mimi yani to be honest sijaiona mazishi ya Msenge yani. Ushaona, sijaiona mazishi ya Msenge yani.
Ya sim 2 activated.
Sijaiona, sijaisikia. Kama zipo pengine mimi huwa sizipatipati.
Labda uzipatipati ama watu hawaziongelei sana.
Sizipatipati. Ama hawaziongelei sana.
Yeah.
Unajua pia inakuwa na izara yake, lakini wako watu wako, si eti hawako, wako, lakini sasa usikie basi ndio mtu fulani amefariki na alikuwa na hizo story yani sio rahisi yani.
Lakini hao watu wako. Wengi. Yeah, sio rahisi.
Sio rahisi.
Yeah.
So at the same time huyo ni na celeb mwingine pia anaambia amefariki celeb, lakini kama comedian yule mzee wa Mjegeje.
Mzee wa Mjegeje bana.
Nasema nao stabei za kichwa.
Ustadh mzee za kichwa tatu, sijui za kichwa nne.
Bana, yule jamaa anasemekana alikuwa mgonjwa wa mafigo sijui na nini na nini, vitu vya ndani hivyo.
Yeah. Hata wewe mwenyewe ulikuwa umeona venye mwenyewe afya yake.
Na
Sema tu alikuwa mtu ana furaha.
lakini pia kulingana na story ambazo nilizisikia, yule jamaa bana alipokuwa ndo ameadmitiwa hospitali, Aliwawacheki mpaka familia, akamwambia bana, mimi siko vizuri nini na nini, lakini jamaa wakawa wanamfungia vioo bana. Wanamfungia vioo, hakuna mtu ambaye show up kuja kumsaidia nini na nini. Akaitisha misaada lakini hakuna mtu ambaye alimsaidia yani kufanikisha matibabu labda mpaka akapona. Kulingana na ninavyosikia. Na ndo kuna jamaa mmoja ambaye alitokea, nadhani akaa yuko karibu na yeye pia, yajaribu kukaa na yeye kama mgonjwa, kumliwaza ile nini na nini, kuongea naye, kumsaidia hospitali 1 2 hapa na pale. Na hata yeye mwenyewe nasikia pia alikuja akasema kwamba huyu jamaa ndio nikifa basi huyu jamaa atasimamia, yani ata kama brother, yani huyu ndo brother, lakini wale ma real brothers wangu nini na nini, familia yote hao walinitenga.
Walinitenga.
Kwa hiyo wakiuliza kitu chochote au msiwaambie kitu chochote isipokuwa huyu jamaa ambaye alikuja akanisaidia wakati huu wa kipindi kigumu.
Akakaa na mimi wakati wa kipindi kigumu.
Yeah. So tuwacheki jamaa zetu wanapokuwa wanatuhitaji. I think hii pia karibia podcast 2-3 za nyuma tumekuwa tukizongelea the same thing.
Tunaongea the same same thing. Wajua ni kitu chenye kiko. Hata tumesema sahi kuhusu ya Chira.
Yeah.
Family inakudisown, family haikutaki, family haikushughulikii, lakini ile siku
Haikutaki, Ukifariki ama ukipatikana na kitu ambacho hakiwezi kuwa reversed.
ndo wanakuja kwa kamera kulia, ama mbele za watu kulia, ndo ile wanajua hapa hivi kuna sympathy na pia kuna something ambayo ita come through.
Wapate sympathy. Yaweza akapata, yeah.
Lakini tusio hivyo. Let's be there for our family members. Let's be there for our people.
Yeah. Kabisa.
Unaona, hata kama iko katika hali gani, unaambiwa mwisho wa siku hata huyo Chira mwenyewe si alikuwa sim tu, lakini mwisho wa siku familia yake ni familia yake. Ni wenyu.
Of course.
Hakuna mahali mtampeleka, ni wenyu. At the end of the day huyo ni damu yenyu. Sasa mkimdisown yamaanisha sasa wataka mkishamdisown nyinyi, do you think the world itamchukua vizuri? Haiwezi mchukua vizuri.
Lakini sasa kwenye upande wa hii sim tu, I think hii ni special case. Wana kidini dini, ukienda kidini dini, tuseme mzazi pia ana right ya kukudisown kama wewe umeenda na zile njia zile. Japokuwa kwa kiumagharibi magharibi watu wasema si kila mtu ana choice yake, si ndio?
Lakini
Lakini hata kama mtu ashakuwa mzazi amemkataa vitu kama hivyo nini na nini, akishakufa kama vile, yani hamfai pia yani kumweka ile mbali sana. Of course ni mtu wenu, lakini sasa kidini dini, ukienda when it comes kidini kama Kiislamu, mimi ninavyokuambia, mzazi ana haki ya kumdisown yule mtoto kwa sababu ile sio misingi ya dini vile inavyofaa, sio misingi ya dini vile inavyofaa.
Sio misingi kweli kweli.
So sijui wao kiupande wao.
Lakini point yangu ni we umeona visa vingapi vya wezi wanauliwa, lakini familia bado inasimama nao?
Lakini unajua wizi ni tofauti na mambo ya simu tu mwanangu.
Okay, wewe umeona visa vingapi vya machangudoa lakini familia inasimama nao?
Nasimama nao, ya ndio.
Unajua sasa, unajua in short, hata kusema sim tu, machangudoa, wezi, yote ni dhambi.
Yeah.
Mlevi, kidini, wote wanasema yote ni dhambi.
Lakini kuna vitu vingine unajua mtu yuweza akavi reverse mwanangu, lakini wewe niambie sim tu wa reverse vipi?
Sasa okay. Sasa hii tunaongea. Mtu mwenye sim tu yake imekuwa activated kwa njia ya kurepiwa.
Bahati mbaya ama willingly tu mwenyewe?
Bahati mbaya. Alafu sasa unajua kuna ile, unajua mostly watu wengi ambao wanaingia kwa sim tu, there is a very big story behind them. Mpaka ifike point ya kuwa basi mimi nimekubali niwe shoga. Inaweza kuwa kule nyuma kuna mtu alimsodomize. Unanipata? Wengi wa ni hivyo. Then family had nothing to help. Hawakuweza kumsikiza, hawakuwa wanataka kubelieve. Kuna labda mjomba, labda uncle ama babu, unanipata? Ama jirani alikuwa anamtengeza.
Lakini sasa huyu jamaa ushaisikia story yake ama bado yeye hujaisikia story yake?
Yeye alikuwa anasema tu familia yake ilimdisown kitambo akiwa high school sijui.
Kwa hiyo kumaanisha hizi story alianza akiwa high school.
Hizo vitu vilianza akiwa high school.
Kwa hiyo hakurepiwa huyu.
Huwezi jua kama aliongea, alisema alirepiwa. Kuna wale ambao huwa ni hormones zao ziko kwanza kitambo. They are just there to yeah.
Lakini mwanamume hormones gani banto bana?
Yani
Mbona unataka kunitatiza naye?
mimi sichangii na pia si wa judge. Sasa mimi niko hapo. Mimi sichangii na pia si wa judge.
Hormones gani hizo? Wewe mpaka mtu yafunguliwe bana bakmanyu ile ba.
Mimi unaona? Mimi
Mwanamume wewe ndati oh oh oh.
siwezi penda, siwezi taka na siwezi penda kuona mtoto wangu.
Si hormones.
Mazee siwezi fikiria kutaka mtoto wangu afikirie.
Yeah, it's too bad man.
Siwezi fikiria kabisa. Mimi pia niko
Sasa wewe kwa mfano mtoto wako, unataka kuniambia mtoto wako,
sitaki kabisa, kusitaki kufikiria. Mimi sitaki, God forbid.
God forbid, lakini tusifike huko.
Unaona?
Lakini sasa let's say kwa mfano hata kama mtoto wako atakuwa yuko yuelekea mipango hiyo, utasema ah, ni hormones zake.
Aya, sasa hapo kwanza mzee, yani hata sitaki kuimagine bro. Sitaki kuimagine.
Ndo hapo mzazi huwa yashikwa na ghadhabu mpaka yuafikia kumdisown na labda pengine mzazi anajaribu usifanye, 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 akamuelezea, akamuelezea, akamuelezea usifanye, lakini akafanya.
Sitaki kuimagine. Sasa usifanya kama ashaanza kufanya. Kama ashaanza tunaelekea.
Sasa hiyo nayo ndo shida nyingine. Alafu sasa akishakuwa mtu mkubwa kama hivyo, akishakuwa mtu mkubwa kama hivyo ndo shida nyingine sasa.
Lakini me what I can say is okay, tuondoe ya mtu kufanya willingly. Lakini kuna wengine bro wanafanyaga kwa sababu walikuwa wakifanyiwa wakiwa watoto, walikuwa wakisodomaiziwa wakiwa watoto, unaona hawakutaka.
Yeah, kwa kutokutaka. Yeah. Ndio.
So ni ile umegrow na ile stress, wewe uko na stress na mentality ya kuwa ah, huyu mbona amenitumia nini? So mi pia sasa unajua ushafunguliwa marinda bro, utafanyaje?
Beach plot iko. Beach plot ishauzwa.
Ishauzwa mzee, sasa utafanyaje? Sasa inabidi you just continue with it. Ambapo labda ulijaribu kuelezea familia ikawa inakulenga, haitaki kuchukulia serious.
Ya kupotezea. Familia gani itaelezewa kitu kama hiyo alafu ipotezee man?
Haitapotezea bro. Kuna familia sasa, kama ni mtu wa familia ndo
Yatakana basi watu sheria yatakana ianze na hao ambao wamekataa kumsaidia.
kumsaidia. We haujui story ambayo unasikia mtoto amerepiwa na babake, alafu familia ina cover.
Ziko hizo
Mtoto amerepiwa na anko yake, familia ina cover.
Mwanamume. Do.
Unaona msichana anarepiwa na mtu wa familia yao, lakini unasikia, we, usiseme.
Usiseme.
Ama mother ameoleka na baba wa kambo anarepu mtoto, usiseme kwa sababu hataki ile aibu.
Bwana.
Sasa unaona, hizo ndo cases bro. Lakini mtu kufanya willingly, una mtu kufanya willingly ya kuwa wewe ulikuwa mwanamume, lakini bro, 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 kama unafuataga hizi story, unasikiaga story nyingi, watu wengi, wanawake wengi wanasema mimi niko kwa ndoa lakini mzee bwanangu bana na ameoa, mzee ameoa, lakini sijui huwa just tayari hapo katikati tu mtu ana change.
Hiyo ni hatari sana. Ukaja ukachange pole pole tu unaona ingia ingia. Hayuko sawa. Marinda.
So the world is changing bro.
This is bad. Alafu wa magharibi wametuletea tabia zingine ambazo hatuzielewi elewi.
Yeah.
Hizo si mila zetu bana.
We how okay.
Huo ni umagharibi.
Kulikuwa na story ilitokea last week but one, unasikia sijui ati au marappers wa P Diddy nini.
Kina P Diddy nimeiona hiyo story, nimeiona.
So unasikia story? Lakini sasa wako active upande mwingine. They have kids. Sasa wanajiuliza how do they have kids and yet they are also doing this?
Mwanzo P Diddy watu wengi sana wamemaccuse na hiyo story yani. Yaani asemekana yeye anakuwa na private party yake hiyo ya ujinga ujinga kama huo.
Watu wengi sana wanasema mzee yeah. So okay, this is a topic which people need to talk about, eh?
Yeah.
At least watu waongelee, wachanue vijana bro, kwa sababu we are losing our generation.
The other thing, wajua sasa shida ni hauwezi ukajua huu mdesign umefika wapi. Yaani huwezi ukajua hii kesi imefika wapi.
Si
Unajua huwezi kwenda mahali pia ukaanza kukurupuka kuelimisha watu kuhusu hii story na watu hawajui hii story.
Hawajui.
Watu watakuwa wanakujua kwani huyu jamaa yutuambia nini? Ambao usitangaze ushoga mahali ambao watu hawajui ushoga ni nini.
Wale watu hawajui ushoga ni nini, Utakuwa ndio sasa utakuwa tena ndio umepata information.
Utakuwa waharibu. Sasa watu pengine wana hiyo fear pia. Watu wana hiyo fear pia pengine.
Yeah.
So sijui kwenye zile society, lakini sasa hizi most society wanajua yani hivi vitu ambavyo vinaendelea. Watu wana mitandao, watu wanaishi nao, watu nawaona, wengine ni ndugu zetu, wengine ni marafiki zetu, lakini yani they are there yani.
Bro. Yeah. Unajua unaambiwa, unajua kuna kitu kimoja huwa unaambiwa, wacha usikilie matanga kwa jirani.
Yeah.
Wanasema machungu, matanga, mazishi, wacha usikilie kwa jirani.
Machanga machungu kwa jirani, akikupata wewe ndio unasikia na uzito.
Lakini usisikilie kwako. Sasa unajua sisi ambao bado tuseme haijanipata, lakini siombe bro. Sitaki nipate kabisa. Yaani wacha tu ikae, tuweni makini.
Tuweni makini wanaume, tubakieni kwa tu wanaume. Mungu ana sababu kwa nini aliumba wanaume na ana sababu kwa nini aliumba wanawake.
Yeah.
So nyinyi ambao bana muna itwa nini?
Unajua kuna story nyingine.
Mambo ya simu tu.
Wasikia labda watu walianzia boarding school, high school,
Sasa mashule pia atakana watu wawe makini.
shule pia watu wa makini, walimu.
Walimu wa mashule.
Kuna wengine wanafanya hivyo kwa sababu ya pesa.
Jela pia vitu hivi viko sana sababu ya vyakula.
Jela viko, vyakula. Kuna wengine kwa sababu unajua vijana sasa hivi wanataka pesa za rahisi. Mwanaume anakuapproach bana, cheki mimi nitakupatia milioni fulani ama nitaka sawa.
Uvivu. Wale pia hii yaendekezwa na uvivu pia.
Yeah, endekezwa na uvivu.
Uvivu kama tuko hatupendi kujituma.
This topic is wide bro.
Yeah, hii topic ni kubwa sana, tukiendelea kuiongelelea yani tutaongea mpaka kesho kwa sababu mambo ni mingi sana na watu wengi tumeona mimi kuna story moja nitakuja kuielezea siku moja, lakini kiufupi ni kwamba these things yani They are not good.
Yeah, this topic is wide. Yeah.
Na hii story ni hii topic inakuwa kubwa sana.
Yeah. Hii inakuwaga wide.
Hata kwenye maserikali, kwenye maorganization kubwa kubwa, wakidiscuss hii story huwa hawafiki mwisho.
Hawatafiki mwisho.
Hawafiki mwisho na huwa hawaelewani mara nyingi.
Uganda ndo walifika mwisho.
Uganda sasa niliwasema tu mimi sitaki sitaki.
Uganda walisema hakuna hakuna, basi hiyo ndo mwisho wake. Tusi negotiate.
Hakuna sijui eti kuna nini, hakuna sijui kuna nini, sijui kuna nini.
No negotiation. Bas bas. Ghana pia ni bas ni bas.
Basi ni basi.
Ghana pia ilisema bas ni bas.
Lakini sasa kuna watu wanataka ku break sijui vipengele vipengele, sijui kuna right sijui ya nini. Hakuna cha right ya nini wala nini. Waafrika tuna mila na desturi zetu ambazo zatulinda sisi kama wanaume bana, na wanawake kama wanawake pia wanalindwa kivya.
Yeah. Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume.
So the topic is long. Tukisema tuizungumzie hapa hatuwezi imaliza.
Hatuwezi maliza. Yeah.
Back to you our guys na back to our stories nyingine ambazo zinaendelea. Tumeona huyu bwana Kithure Kindiki anataka kuban TikTok.
CS mwenyewe.
Anasema bana TikTok bana, watu kule bana wanakiuka maadili ya Kenya Kenya.
Maadili ya Kiafrika, maadili yetu ya Wakenya. Lakini mi what I can say is that unajua TikTok ime create employment kwa vijana wengi sana Kenya. Yes, generation ya kesho bro haijulikani kwa sababu kila mtu ni dancer.
Yeah, kila mtu ndio hapo hiyo TikTok madansa ni wengi wewe.
Kila mtu mzee sasa hivi
Na mimi vile sijui, lakini ningejua.
nasikia ukienda tao, ukienda CBD Jumapili, Sunday, ukienda town Nairobi pale CBD, watu mzee, watu wako watu mzee, watu wako na ring light tu mzee, watu ni makufinish kumalo.
Ningejua mungenikoma mimi. Watu na ring lights. Na kama mimi ningejua juzi kati hapa nilikuwa nafikiri na mwanangu fulani hapa. Nikamwambia wale mimi ningejua kucheza, mungenikoma.
Ah.
Ningejua kucheza yani, mungenikoma walai, mungenikoma.
Yeah.
Maana TikTok kila mtu ni dance. Alafu paka watu wazima.
Watu wazima, watoto wadogo.
Utaona wazee, mabuda. So jamaa msijui ameona kwa sababu ya hii ndio maana akaamua this thing should be banned.
Lakini sasa hata okay, mimi naweza sema serikali ya Kenya hiyo huwezi jua ime target nini.
Yeah.
Unajua most TikTokers are very rich nowadays, wanakuwa na pesa bro, hizo ma tap tap the screen kina nane vile huyu Nyako.
Lakini
Ukiangalia hao wengine wako Kenya bro, watu wafanyi kazi, mtu asubuhi mpaka jioni ana record endorsement zinakuja, watu wako live, sijui ni Bet Power, sijui nini hizi ma betting sites yana endorse kupromote biashara zao.
Yeah. Endorsement zinakuja, watu wako live, wanapewa magift sijui nini. Na makampuni pia yanakimbilia huko kupromote biashara zao.
Hawa jamaa mahoteli kama Boina anakula kukula yule demu anakula mzee kama
Na hata nimeona by the way hata Facebook wamesema soon wataanza kumonetize ma content creator, yeah.
kumonetize watu wale ma content creator. So sasa hiyo point inakuja pale, that means Facebook imefika kiwango chenye cha serikali inataka kitoe pesa bro. Serikali ya Kenya unajua tu
Lakini mbona ya Facebook mbona hawabani, wanabani ya TikTok sana?
hawezi bani kwa sababu listen, sikia, ehe, ni kuchota chota.
Ama ni competitor, labda mtu wa Facebook labda aliwachotea kina Mark Zuckerberg.
Serikali ya Kenya ni hivyo. We miaka mingapi Facebook imekuwa Kenya, lakini hawajaongelea hiyo story.
Kenya, by the way haijai kubaniwa wala nini.
Watu wamepost ma video hawajaongelea hiyo story ngapi?
Ngapi? Tena TikTok ndio huwa kuna stories zingine moto kabisa, lakini hawajai ban.
Moto kabisa, hawajaiban. Lakini huyu jamaa amefika mkono, amenyosha mkono vizuri. Mark Zuckerberg amesema basi cheki, shikeni, poa basi tunakupatia kibali. So obviously definitely hii ni vita vya TikTok
Na kina Meta, hiyo Meta company.
na kina pap, pap, irushwe huko.
Maanake Meta si ndio Instagram nini na nini. Bani, sijaona mbona hawabani Instagram, hawabani TikTok, hawabani Twitter.
Hawezi bania. Si wanataka watu warudi kule. Watu washatoka Instagram siku hizi, watu wamerusha huku TikTok kwa sababu inawalipa. Instagram haiwalipi.
Instagram kulipwa hii inakuwaga na protocols nyingi. Protocols zinakuwa nyingi, endorsement.
Endorsement tu.
Lakini sasa unaona kama TikTok hata ukiingia live walipwa.
Sasa wewe niambie.
Jamaa hata si eti kulipwa, lakini kuna magift watumiwa nini na nini.
Wanakulipa sasa, piga hesabu. Kuna vitu unapata pata.
Kuna viji shilingi moja mbili wapata ukiingia live.
Vijiela.
Lakini sasa jamaa ameona hapana, lazima tuwabanie hii. Lakini haijabaniwa of course officially, ni kitu iko bungeni na kuwa discussed, wanaidiscuss.
Bado iko bungeni hiyo.
So sijui ma content creator muna plan gani? Maana ukisikia story kama hizi lazima uwe na plan B.
Yeah. Plan B lazima uwe nayo.
Lazima uwe na plan B.
Watu warudi university sasa wakasoma.
Kuna wale ambao wameingia full time, ujue TikTok wako full time.
Yeah, ni full time.
Sasa sijui kama plan yenu itakuwa gani.
Watu wako nyumbani daily, unaona tu daily mtu yuko live ama daily video zake ni pale pale, atoki.
Atoki.
Mara sijui kuna ma TikTokers event.
Kuna wengine yualala tu, yuweka video live yualala na yapata magift nini na nini.
Na kuna ma gift.
Hatujui. So I don't know what's your plan in case wapitishe kwamba ibaniwe. In case wapitishe kwamba ibaniwe, hatujui what's your plan. So jipangeni sisi nyinyi ma content creator wenzetu ambao Wanategemea sana TikTok.
Wanategemea TikTok, yeah.
Kwa sababu platforms ni nyingi, lakini platform ambao wanataka kuibani ni ya TikTok.
Yeah, TikTok, yeah.
Sasa sijui mtahamia YouTube, sijui mtakwenda Instagram, sijui mtakwenda wapi. Ziko nyingi, kuna mpaka Rumble, kuna nyingine inaitwa Rumble ambao
Nendeni sasa ni mjipange, kama mtarudi Facebook, rudini Facebook mwanze sasa kupost videos huko.
Huko by the way ni platform soon wana monetize.
Wata monetize. Yeah.
Wewe angalia tu kama wafikisha ile thread yao ile ya kulipa ya monetization, zile policy zao kama uko sawa, utaanza kupata chochote kitu pia.
Basi.
So changamkeni, huku wakibana huku huku kunafunguka. Hivyo ndo wanasema. So tusilalishe damu, au sio?
Usilalishe damu kwa sababu unajua mwisho wa siku serikali haikujali.
We nkuchakarika tu, nkuchakarika lazima.
Serikali kwa sababu gani? Serikali inajua kuna vijana sahihi wako university, yes, wanapata pata chochote kitu, unaona, wanasoma yes, lakini wanatoa toa viji content. Wewe angalia mtu kama Crazy Kennar, hiyo content ndo, na alitoka tu university hata kuanza kazi ya chenye alisomea. Crazy Kennar sahii mzee ni ana pesa man.
Ana hela.
Ukiangalia endorsement zake zinakuwa kubwa bro.
Na ukiangalia hata endorsement zake zinakuwa kubwa kubwa nini na nini.
So ni hiyo hiyo platform wale alipata tu ndio ilimtoa.
Na ikaitumia vizuri.
Na akaitumia vizuri. So serikali haikujali wewe bro.
Yeah.
Serikali haikujali.
Wao wana maslahi yao, wana maslahi yao.
Hao wana maslahi yao. So wewe angalia kama wewe ulipigia mbunge fulani kura, akipitisha ile mswada bungeni, wewe piga hesabu. Wewe ulimess ama uliweka tiki.
Uliweka tiki.
Sababu wewe mbunge wako amekupeana.
Hawa wabunge ndio wanaopitisha. Hao ndio wanaopitisha, yeah.
Au mbunge wako amekupeana.
So hivyo ndio kuko jamani, ni wanangu wa TikTok wanaitwa 99 na wale wanaotufuatilia wengine ambao sio wa 99 lakini ni wanetu.
Yeah.
Kuweni na plan B jamani, kuweni na plan B.
Kuweni na plan B, yeah.
Lisemwalo lipo na kama alipo lipo njiani laja, si ndio?
Lipo njiani laja. Yeah, true.
That is how it is. It is what it is.
It is what it is.
Nani kamwaga pombe yangu? Si mimi.
Nauliza bro, nauliza.
Yeah. Kuna mademu bana wawili. Kuna mademu bana wametia na ngumi. Pa pa pa. Kisa na maana anasikia mmoja kamwaga pombe ya mwenzake. Ile story wewe ndio ulinisukumia ile story. Lakini nikaiangalia, nilivyoangalia bana, yani sijui wale ni wanetu wa 99.
Wale.
Hawa ni wanetu wengine wanaotufuatilia bana.
Bro, lakini nikiangalia story kwa jicho lingine la tatu. Mimi naweza sema bro, our generation is falling apart. Generation is falling apart.
Watu wanang'ang'ana kumwaga mapombe ujue huko kwingine kwingine wanasema mapombe haramu.
Our generation is falling apart.
Ile pombe lomangwa pale ni haramu ama ni hizo wanaosema ndo zipitishwe? Hizo zenye vibali.
Bro, wewe piga hesabu, those ladies were fighting broad daylight.
Ya mchana kabisa.
Broad daylight. Ambapo unasema at that time wanawake ama watu wako busy, people are busy making money, people are busy working, people are busy taking care of their families.
Wao mwagiana pombe wapigana.
People are busy.
Watu wazima kabisa.
Mostly ladies are busy at that time. Nasema ladies are busy taking care of their kids, making sure they have to go to school, ama making sure they have to cook for them, wawapeleke chakula shule, making sure the house is clean, ama okay, making sure maybe yuko kama ana job, yuko kazini ana work man, kama yeye sokoni ameenda sokoni kutafuta chakula. But these ladies are fighting
Just because of
just because of alcohol.
alcohol.
Someone has just poured someone's alcohol. Wanapigana.
Yasikitisha sana.
Bro, inasikitisha.
Jamaa mmoja alikuja pale amekasirika, piga mabare.
Na akawatia makofi.
Jamaa aliamua a gentleman.
But people who were around there, they were happy recording the video.
Aliamua mwanaume. Wengine walikuwa wasikia raha na wachukua video, wengine wacheka bana.
Mpaka wanaambia huyu jamaa achana nao.
Hajavaa panti.
Hajavaa suruali. Wanavuana mpaka nguo.
Hiyo ndio society ambayo tuko nayo, na alikuwa yapiga kelele ni mwanamke ujue mwenzao.
Achana nao, achana nao, yasikia raha, yasikia raha.
Yasikia raha, achana nao wapigane. Yaani mwanamke wafurahia wanawake wenzako wadhalilishana.
Na kuna mwanamke kwa hiyo video niliona mwanamke mwingine iko hapo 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 ubavu wao tu hapo amvaa kimini skirt, amvaa kiskati kifupi.
Kando tu hapo, haizi hata kusaidia.
That means pia naye pia yumo ndani katika hicho kikundi na yuasikia raha.
What's wrong with you ladies? Lakini wanaume wakichana ngumi unajua pale watu watafika, hey, hiza hiza hiza, acha acha.
What's wrong with this society?
Lakini wanawake yani watu waacha tu wapigane.
Bro,
Nyinyi bana mkipigana shauri zenu.
bro,
Alafu mwanamke wasikia raha wacheka. Hey, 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 mwache, hajavaa kitu ndani.
we are talking, unajua, at the end of the day, at the end of the day, it is us men who are losing wives.
No, noma sana wallahi. Yeah.
It is us men who are losing wives.
Ujue zile video zaishi mwanangu.
Zaishi kuishi.
Ile labda na watoto, sijui kama wana, yani sielewi kama wale ni wanetu wa 94 ama ni watu wazima zaidi yetu. Kama ni watu wazima sijui mwatuonyesha picha gani. Na kama ni wanetu wa 94 basi mwatutupisha rada yani.
Mzee.
Mwatutoa kwa reli yani, mwatupeleka upande ambao sio.
Upande ambao sio mzee.
Mwatupeleka upande ambao sio, which sio kitu poa sana bana. Sio kitu poa sana.
Yani unajua, listen, wanasema women empowerment. Mi sasa naona wanawake wengine wanajituma man.
Ah bana, mtu yuko busy, at least anang'ang'ana kujiweka sawa.
Wanawake wako busy. Watu wanajiweka sawa na wako busy.
Nyinyi mnakunywa pombe mpaka mnapigana hadharani mchana, mnakuvua na nguo bana.
Ah, kunywa pombe si mbaya, but mazee, you have to be cautious on yourself bana. Unafaa ujiangalie, unafaa ujipende.
Ah.
Yaani wewe ufike point ya kuwa mpaka yani unapigana na mwanamke mwingine. Watu walitoka kupigana na wanaume, sasa wanapigania pombe mzee.
Bana, sijui kama hiyo video tutawekea ama okay, nitaangalia kama tutaiweka hapo muangalie what happened exactly, kwa sababu it was but sidhani kama ni sawa sababu ya YouTube content stuff.
Yeah. Achana nao, usiweke.
So nitaachana na hatutaweka hiyo video.
Tushawaelezea tu.
So since tumewaelezea, I think video yenyewe pia iko huko kwenye mitandao ina trend tu, ina nini huko sana.
Yeah. Yeah, ina trend, yeah.
So sijui kama wewe unayetutazama pia ni mlevi, na kama wewe ni mlevi ukilewa unapigana kama walivyopigana wenzetu na dada zetu, ama una behave kidogo, au sio?
How do you control yourself? Wajua kitambo our mothers used to tell us, walikuwa wajua kitambo ilikuwa pombe ni ya wanaume sana.
Pombe yalikuwa ya wanaume, mwanamke alikuwa si rahisi anywe pombe.
Pombe ilikuwa ni mwanamke mzee kunywa pombe ilikuwa ni ngumu, labda awe mwanamke ambao amejisomea, lakini hata kama mwanamke hana pesa ama ni maskini, kunywa pombe ilikuwa ni ngumu.
Very rare. Ilikuwa si kujisomea, wale walioshinda wale, yani wameshinda kwa familia zao, wameshindikana.
Wameshinda society.
Hao ndio walikuwa wanywa.
Lakini siku hizi mzee, wanawake wanakunywa pombe kutuliko sisi wanaume, tena wadogo.
Tena wadogo, sio wanawake wazee ama nini na nini, wadogo tu.
It's just the same same thing venye unasikia watu wanachoma, wanawake wanachoma.
Unajua ile mikro misemo ingine pia yaharibu wanawake.
Yeah.
Ambao sijui what a man can do, a woman can do better.
A woman can do better.
Hiyo I think pia ni perspective ambao they should remove it in their mind, yeah.
Ah, me a woman can do better ni pale mwanamke atakapovua t-shirt yake ajipanguze jasho na shati. Nitaamini kuwa what a man can do, a woman can do better. Kuna joto mwanangu, vua shati.
Lakini siku hizi watembea wana wazimu, waficha vidude tu hivi papa.
Ndo ufiche usifiche, mimi ni sawa, ni sawa.
Hujaona wale waficha vinipu hivi peke yake.
Ufiche usifiche, vua shati, kaa nje kwa balcony, kuna joto.
Utulie pale.
Sisi wanaume tu sasa wewe piga ngara, piga ngara, vua t-shirt, kaa nje.
Labda upige mangara. Shati iko hapo kwenye kibega.
Shati umeweka kwa kibega.
Alafu achoma ngara.
Sasa what a man can do, a woman can do better.
Yeye nataka kupotezana tena.
Sababu unaona wako gym. Wakishaenda gym, wanapiga gym mzee, wanaume wapiga gym, tap yatua vest.
Wanawake. Toa shati.
We demu, nenda gym toa.
Tuone if you can do better, au sio?
Usivae kitu ndani, toa. Kwanza hapo hapo kwa story ya gym. Kuna jamaa huko Nairobi, hiyo story nilisoma juzi. Gym alikuwa gym instructor, alikuwa na gym yake kubwa sana. Mazee huyo jamaa bana alikuwa na gym, alafu alikuwa na changing room ya hiyo gym yake. Kumbe alikuwa ameweka kamera. Wanawake alikuwa akioga nini nini, anawarekodi mzee.
Do. Alafu yazipeleka wapi sasa?
Ndio hivyo alikuwa akiziposti.
Yaziposti kwenye mtandao?
Kama alikuwa akiuza kwa sites kadhaa.
Ah.
Yeah.
Do.
Yeah, so he has been doing that for so long. So ameshtukiziwa akashikwa akakimbia.
Alafu naye alimshtukizia yani.
Alishikwa alafu akatoka alafu akakimbia.
Akakimbia.
So sasa yuko on the run.
Mbona ufanye hivyo lakini?
Ah, bro. Na mostly ni madem.
Changing room mademu amespecify kwamba hapo ndo ameweka.
Changing room. Hapo ndo ameweka wakioga nini, yani ameweka kamera, ukivaa nguo wakijifa.
Ah. Hiyo ni kuharibu biashara sasa.
Ndo ashaharibu. Sisi ni kwa sababu ambaye obviously ameharibu biashara za wanaume wengine.
Especially watu wenye ambao wana own hizo gym zingine. Watu wataona kama sijakaa kuna vikamera hapa nini na nini.
Yeah. Dem mwingine akacomment akasema, "Ah, I know this guy for so long. I've also been going there. He was my instructor." Akaambia hapo comment akaambia bas.
Yako pia iko.
Akasema, "I've never changed my clothes or taken any I've taken a shower in that gym because I just lived there. I was just a neighbor in that area." So yani alikuwa kutoka nyumbani kama iko tayari anatoka anaenda zake nyumbani huko. So watu wakamwambia basi bana.
Sasa kuna wale wakuja wa kupass by hapo, mtu anakuja na gari lake vizuri, anakuja park gym, anatoka mbali, of course jamaa ametoka mbali.
Yeah. Client wake, client ameharibu ma client. Yeah, ndo hivyo. So
Ah, that's not good. Yani ameharibu biashara ya watu wa gym.
yeah.
Na yeye mwenyewe pia ashavunja trust kwa makastoma wake pia.
Yes.
So it is what it is, na hivyo ndio imetokea. So sisi tulikuwa tunazungumzia sana hao wanawake, empowering women.
Yeah.
Jitahidini jamani, mfanye vitu vya msingi, mwache kupigana, haileti bidii sana. Unajua wanaume wakipigana kidogo pia huwa ina tofauti na wanawake wakipigana. So let's not do that, especially mahali ambapo kuna watu na ni mchana, haileti bidii, haijengi bali inabomoa society.
Yeah.
So another thing ni kwamba bana, mapolitician na waganga. Mimi mapolitician na waganga, mimi vitu ambavyo sijaielewa ni why? Kwa nini yani wewe ulete ushirikina uwadae watu ili uwe kiongozi, wakati sisi tunajua kiongozi anachaguliwa na Mungu.
Ushirikina bro, ushirikina. Na Mungu.
Wewe ndio kutufanyia figisu tukuchague, na ndio maana hakuna maendeleo ambayo yanafanyika.
Sasa yamaanisha huyo, yani huyo serikali ambayo alichukua, alienda kufanya ushirikina ili mumchague, aliwaroga nyinyi.
Si ndio ili mpige kura. Wewe ulikuwa ndaona ambaye anampigia Banto, kumbe umwekea yeye.
Aliwaroga nyinyi.
Unaona hapa kumeandikwa Banto, kumbe kumeandikwa OJ. Sio Banto, kumeandikwa mtu mwingine tofauti.
Baba.
Hebu niambie hii story mwanzo ilikuwaje? Unajua mimi nimeiona juu juu, lakini sasa ikanikatisia yani.
Hii
Maana huwa sipendi, mimi I hate sana mambo ya uganga uganga yani.
story nilisoma mimi, mimi nilisoma ni kuna governor alikuwa governor. Sasa huyu jamaa hajasema ni governor yupi. Lakini pia kuna picha niliona akivua nguo. Unaona? Amvua nguo iko uchi bro.
Umenitumia picha ile nikaiona.
Iko uchi. Mganga yuko hapo kando alafu kumbe mganga pia anaenda kwa na rekodi.
Yompiga. So wote mganga alikuwa anataka kumkomoa. Waganga digital yao. Si alikuwa anataka kupost TikTok ama alikuwa anataka kupost wapi?
So ikawa sasa ni ile saa washamaliza, sijui kama alipita ama hakupita, sijui hoja specify ni governor yupi.
Hakusema ni gavana yupi.
Unaona, ama inaweza kuwa ni alipita kura ama hakupita.
Hakupita.
Alikuwa anataka kusimamia governor na akashindwa labda, sasa hajasema ni nani.
Hatujui ni wa wapi.
Hatujui wa wapi. So issue hapa ni
Alifuta jina kwenye mabano, jina kwenye mabano.
alibana. Pia sisi hatuwezi, mimi siwezi speculate kwa sababu ni wengi, sije tukafuatwa pia sisi.
Sije tukapata. Lakini it's so funny yani. Yaani jamaa aliona
So jamaa ali kama nini, si ziliisha siasa ziliisha, pesa ashapewa.
Yes, siasa zili. Ashapewa shakula.
Sasa kama sasa alikuwa anataka kumnini?
Kama yom threat ama nini?
Alikuwa anamthreaten.
Kama walishindwana ama mimi nitafikiria hivi. Nitafikiria yule jamaa, huyo gavana labda alikosa.
Alikosa.
Alipokuwa kosa, gavana akaanza kumfuata yule mganga, wewe mbona ulinienjoy, wewe mbona ulinienjoy?
Ule enjoy, yeah. Pesa yangu ulikula.
Alafu mganga akamwambia basi wajua nini? Wajua pia nilikurekodi.
Yeah.
Ukinizingua mimi naachia vitu.
Naachia.
Sasa akaamua, unaona siwezi, akapoa kionjo akitoa kile. Akamwambia waona hii?
Ndio hiyo trailer hiyo.
Tena hapa huonekani vizuri hapa.
Trailer hiyo mzee. Nitaachia sema kweli kwa nikuwekelee kwa hivi.
Sema mwe niachie video, bwana na video kabisa. Haileti bidii bana, kama wewe ni kiongozi, sawa?
Yeah.
Kuwa tu mreal, si ndio?
Kwa yeah.
Kuwa mreal, ambia watu tudanganye tu tuweza tukadanganyika pia. Haina haja uende kwa mganga.
Usiende yaani usifanye ushirikina.
Usifanye ushirikina. Ushirikina sio kitu poa.
Ushirikina sio kitu poa.
Kwani mapolitician wangapi wanadanganya watu na wanapita alafu watupotezea tu.
Na wanapita, yeah.
Tushazoea kudanganywa yani. Kwa hiyo tafuta urongo mzuri ambao utakuja utatudanganya. Maana tushazoea kudanganywa.
Ushirikina mwisho wake si mzuri, na kama unaambiwa ushirikina huwa vina affect vizazi vyako.
Yeah, sio mzuri, sio mzuri.
Yeah.
Yeah, na mwisho utakuwa mchawi.
Utakuwa mchawi, sio ni mchawi tayari.
Yeah. Huo ni uchawi.
Wenda kuvua.
Manake uenda mambo ya kuvua nguo pigishwa vile, utakuwa gavana sijui wa wapi.
We.
Alafu mwisho wa siku bum bum wadhoda au gavana waanza kumfuata mganga. Wewe mganga bana, unajua niliambia sasa hii mbona saa hizi? Mganga akaonyesha unajua nini basi na mimi nilikurekodi.
Mimi kurekodi nikakuwa niko na evidence.
Na video alafu ya kutumia kionjo. Akamwambia ona hichi.
Ai, ai, ai.
Fanya mwe. Niachie video full. Tena ipost YouTube. No sana. Bana, viongozi kuweni genuine, sisi tutawachagua.
Yeah.
Wewe bora una sera zako nzuri, either ziwe za ukweli ama za urongo, so long as zatuvutia sisi wapiga kura, tutakupigia kura, tukupe time yako miaka 2, 3, 4, 5. Ukifanya sawa, ukufanya unatoka, mwingine atakuja na urongo wake, mwingine tutampigia kura tena mwingine.
Ukituzengua nenda.
Yaani mwendelezo huo uko hivyo.
Hivyo hivyo.
Haina haja uende kwa waganga ukaanze kutafuta sijui nini nini nini, haipendezi.
Yeah. Haipendezi kabisa.
Yeah, the other thing pia ambayo of course imechukua, I call it tragedy, wanakwambia tragedy.
Yeah.
Kuna basi ya Kenyatta University bana imepata ajali na ma student wamefariki pale, mzee wangu.
Hiyo. Naweza sema tupigie moment of silence kwao hata kama ni sekunde kadhaa.
Sasa tupige moment of silence kwa sekunde kama 5 hivi, si ndio?
Yeah.
Kwa mazishi ama kwa tragedy ambayo imetokea kwa vijana wetu, mabradha zetu wa Kenyatta University.
Yeah. So hiyo ni kuonyesha rest in peace kwa wale ambao wamefariki.
Rest in peace kwa wale ambao waliondokea.
Mungu awalaze pahala pema. Walikuwa wanaenda wapi by the way?
Walikuwa wanaenda Mombasa.
Kwa school ya that is school trip.
Ilikuwa ni school trip.
Hilo ni pigo kwa shule, ni pigo kwa nchi.
Yeah. Hizo ni brains zimeenda hivyo.
Ya hizo ni akili za watu ambao walikuwa na malengo yao.
Yeah. In the future ambao walikuwa malengo yao, yeah.
Ya, walikuwa na malengo yao na walikuwa na mipango yao mizuri of course.
Wazazi na familia, poleni sana.
Wazazi poleni sana, ni tragedy.
Yeah.
Na ilikuwaje by the way? Kwa sababu nimeona hiyo gari kama imepigwa kwa katikati hapa.
Na nyuma kuna masurvivor walikuwa wanasema walikuwa wamekaa nyuma, lakini sasa alipona. Alisema dereva wao ndo alikuwa na overtake vibaya. Dereva wao alikuwa na overtake vibaya na pia alikuwa kwa high speed.
Kwa high speed highway alafu
Yes, highway. Alafu soja ni ile highway ya Voi Mombasa.
Mombasa nini ya?
Mombasa Nairobi. Sasa walikuwa wanaelekea Mombasa.
Du.
So ni ile gari yao ilivyokuwa ina overtake, kulikuwa na incoming vehicle ilikuwa pia inakuja mbele. So dereva ikabidi a dodge atoke.
Yaani asha overtake ile kutoka akaona gari yaja. Alafu sasa na gari ya na
Na ashatoka na tayari sasa na pia iko kwa speed sasa, yeye akasema hapa maybe anaweza penya, wacha ingie mbele ya gari nyingine hiyo ambayo ilikuwa na overtake. Na kulikuwa kunanyesha. What the story is, kulikuwa kunanyesha.
Na huyu dereva wa truck, ili truck ile kubwa ili, mbona basi hakupunguza speed naye?
Yeah, sasa hii sasa kutaka kushindana na we ni dereva wa trailer, umeona hii ni university iko na wanafunzi, iko na watoto wa shule.
Mambo ya kutaka kushindana tu. Ushamwona mtu ametoka gari lingine ndio ile yaja, punguzie speed mkanyagie. Bana, watoto wa shule.
Hata kama ingekuwa ni gari
Dereva na makosa ndio, lakini
hata kama ni gari, dereva anakuwa na overtake, yeah, lakini sasa
yes, ndio nasema kama umeona labda dereva, huyu dereva mbona yo overtake, lakini wafikirie na wale waliobebwa.
wewe unaangalia nani, unaona hata kama ingekuwa haijabeba wanafunzi, ingekuwa imebeba abiria wengine.
Abiria wengine.
Yani wewe tu kuwa tu cautious. Wewe umebeba mzigo na huyo amebeba
Wafikirie hao waliobebwa. Watu. Zile ni roho za watu my friend.
roho za watu. So ndo hivyo alivyokuwa alivyoingia ile faster kuzuia ile head on collision, ndo akapatana na back on collision hapo nyuma katikati pap akafinya, ndo akarushwa huko.
Katikati karibu na nyuma pale. Naona kuna jamaa nganywa pale katikati mzee wangu pa.
So
Ajali moja mbaya sana ambayo imewahi kutokea especially huu mwaka huu wa 2024 bana do.
yeah. Alafu unaona wajua mimi issue kama hiyo I always feel for the parents, kwa sababu unajua mzazi hapo, unajua sasa hivi university ni kulipa ni ghali bro.
Yeah. Bana, watu wamelipa ma school fees na wengine labda hata ndio wana graduate, you never know bana, mtu ana graduate.
Hapo kuna first year, second year, third year, labda fourth year. Inaweza kuwa sasa familia yenye anatoka mzee, mtu ndo anategemea wategemezi mzee, buda yajua, buda na mother yajua zicheki hapa nishaupancho cha mwanangu amalize tu at least, sio guarantee, lakini at least amalize awe na hiyo.
Wengine wako last year, wajua huyu akimaliza. Japokuwa sio guarantee, lakini mtoto akimaliza kusoma wako kuna hopes wajua.
Japo pia kuna difference ya mtu kumaliza university, hakuna kazi yes, lakini ako na brains. So it's up to you, utakosa kuandikwa na ile kitu unafanya, lakini the brains that you have, the knowledge that you have acquired, at least you can do something in the society.
Unaweza ukafanya kitu. Yeah, exactly.
No. Sahi watu
Na hata kando na hivyo pia opportunities sometimes they just come from nowhere.
yeah, they just come from nowhere, yeah.
So in case of anything, yani wewe uko ready, yani ushaona umejitayarisha, uko tayari.
Uko ready, yeah, lakini
So kama hakuna kazi, hiyo story nyingine, lakini big hopes za mtu ambaye ameenda university ni kwamba yuko yani, waomba tuishi kwa matumaini. Anatumaini kwamba mimi nikimaliza shule nitapata kazi.
Yeah.
Au ni matumaini ambayo kila mtu atakana awe nayo.
Alafu
Tunaomba tuwe na matumaini. Hata kama utakosa kazi, of course kupata kazi sio rahisi. Kupata kazi yenyewe ni kazi.
Yeah.
Lakini ukiwa na makaratasi yako pia ni advantage kwako. In case of anything ikitokea, nyinyi ndio mtakuwa watu wa kimbele mbele front hapo wa kupata hizo opportunity.
Advantage. Yeah. At least unaweza kuwa na ile, unaweza kuwa courageous kusimama mbele za watu kuambia I have this.
I have this one.
What do you have? I have this, tosha.
I have this one.
Ndio hivyo.
So hiyo ni tragedy ambayo poleni sana.
Poleni bana familia, poleni sana.
Poleni sana familia bana. Ya, poleni sana, sisi tutasema pole sana. Of course, hiyo I think ndo itakuwa story yetu ya mwisho. Mambo ni mingi of course.
Yeah.
Tukisema tutazungumza hapa hatutamaliza. So sijui una kipi cha mwisho cha kuambia mwanangu Banto kwa kumalizia.
Me what I can say is that wewe kama dereva mazee, make sure last time nilisema hapa hivi issue ni you come out from home, go where you are going safe, then you come back home safe.
Yeah.
Hivyo tu.
Hiyo ndio goal ya kila siku.
The goal is to, yeah, the goal of every day, we kama dereva, make sure ukiwa na hiyo goal kwa akili yako kuwa there is a family behind waiting for me back at home, eh?
Yeah.
Make sure you go safe, make sure you are safe on the way, And then you come back safe.
Na urudi salama. Wenyewe wanakwambia kwenye security tunakwambia your safety is number one.
Tuombe Mungu sana. Your safety is number one.
So jilinde alafu nalinda na wengine.
Yeah. Linda na wengine, alafu tumuombe Mungu sana.
Yeah.
Yeah, because these
Tumuombe Mungu sana. Kabla hujatoka.
tragedies are happening mazee so fast. Inaweza kuwa wewe uko safe lakini mwingine hayuko safe.
Yeah. Ndo kama wana kama kwa mfano kama huko ambao tuko sisi.
Yeah.
Wewe ukishikwa let's say kwa mfano uweze ukapeleka gari bila leseni ya huku. Lakini sasa it's not advisable.
Yeah, it's not available.
Kwa sababu gani? Wewe waweza kuwa uko sawa kabisa, uko makini wapeleka gari. Lakini sasa mwenzako nyuma huku, wewe hausure kama yeye yuko makini ama hayuko makini.
Yeah. He doesn't care. Yeah. So
So ni madereva wote tu wawe makini.
tuombe Mungu sana.
Yeah, tuombe Mungu atuepushie vitu kama hivyo.
Yeah, mwache Mungu atutangulize katika kila jambo.
Kila jambo.
Yaani wewe ukitoka mtangulize Mungu, ukirudi mtangulize Mungu, ukiwa njiani mtangulize Mungu.
Kabisa.
Yaani everything usikose kutia dua zako mzee.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Yeah.
So I think that's it for today. Kwa wale wanetu ambao mnatufuatilia, shukran sana. Na msisahau bana kusubscribe na kuturn on notification bell. Hapo kuna comment section. Shuka hapo chini, achia comment yako yoyote ambao unajisikia imekugusa kwenye hizi topics ambazo tumezizungumzia leo, au sio?
Yeah. Yeah.
Niko na mwanangu Banto. Until next time, see you guys.
Adios. Adios.